Mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Brother, mtazamo wako ni upi katika hivi vilabu vyetu viwili Simba na Yanga?
Mtazamo wangu bado sielewi, sababu Simba na Yanga zinaangalia ligi kuu, haziangalii klabu bingwa. Tuangalie kwanza, kwa nini nauliza hivyo? Hebu niulize kwa nini umeongea hivyo blaza.
Kwa nini umeuliza hivyo brother?
Ya, ipo hivi. Hii bana, Simba na Yanga inaangalia kwanza ligi kuu kwa sababu tunamsajili mchezaji kutoka Simba, afu baadaye mchezaji huyu anayotoka Simba anachukuliwa kutoka Yanga. Yaani sisi tunaangalia sisi kukomoana sisi na sisi. Ndio maana kimataifa tufike mbali.
Nini kifanyike sasa ili tutoke hapa tulipokuwepo tupige hatua mbele?
Akademia zifunguliwe nyingi, yaani shule za michezo watoto wadogo, yani mambo ya mpira sana, mpira wa miguu zifunguliwe kwa wingi, afu tuwekeze kwenye mpira kama tunautaka mpira. Tuanze kuwekeza kwenye vipaji vya watoto.
Kabla hatujawekeza katika vipaji vya watoto, kwa sasa hapa tulipo bado siku chache tu mbeleni mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho yanaanza. Nini kifanyike ili tufanye vizuri?
Wewe nikukumbushe kitu mtangazaji. Etienne Ndayiragije unamkumbuka?
Namkumbuka
Ya, alikuwa kocha wapi?
alikuwa kocha wa timu ya taifa
Timu ya taifa. Sasa hivi kocha wa timu ya taifa wapi?
Burundi.
Burundi. Kwa nini wale wamemchukua sisi tumemwacha?
Labda mipango na mikakati,
Mikakati yetu duni. Sasa kwa nini tunakuwa tuna mikakati duni sio mikakati chanya? Tuanze kwanza kuanzia benchi la ufundi. Benchi la ufundi ni nini? Tunaanza kutengeneza chini. Vipaji vinaanzia chini. Afu juu baadaye tunamaliza tu. Sijui umenielewa? Ina maana ule hata huyo Ndayiragije kaenda kule aende kuumiza kichwa. Aenda tu kuchukua, wewe cheza namba 2, wewe cheza namba 3. Kwa sababu wale washaandaa. Muda mrefu wameviandaa vipaji. Tofauti na sisi. Bado miezi mingapi umeniuliza tuanze ligi?
bado siku 9 mpaka 10 mbeleni.
Je, tumeingia kambini mpaka leo hii? Swali linarudi kwako na nyinyi wote watazamaji. Je, tumeingia kambini?
Yaani anachouliza mpaka sasa bado siku chache tuingie katika mashindano ya klabu bingwa na mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, timu zetu tayari zishaingia kambini ili isiwe kama ajali? Si ndio hivyo brother?
Yeah. Wenzetu wameanza kuanza zamani, sisi tunaenda kumalizia. Lazima tuwe washiriki. Sisi tunaenda kushiriki. Miaka yote sisi ni washiriki, sio washindani sisi.
Sio washindani.
Asante blaza.
Kwanzia umeweza kuongea hapa watu hawafahamu. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa mpira.
Wewe ni shabiki wa mpira.
Yeah. Na upenda.
Okay. Hapa tulipokuwepo sasa, unakutana na rais wa TFF, utamshauri nini?
Nachomshauri mimi kwanza, unaona huko mtaani huko ndo kuna vipaji. Tuachane na Simba na Yanga na Azam. Tuingie kwanza mtaani tusake vipaji afu tuwekeze kwenye vipaji. Tutafanikiwa kwa hilo.
Brother, ushawahi kuubonda mpira?
Mpira mwingi na upiga 7.
Namba ngapi ulikuwa unacheza? Hata sasa ukipewa mpira mali ipo.
Lete hapa. Ulete sasa hivi.
Brother anasema mali ipo na namba anayopiga ni namba 7. Kama hatuamini tumpe hapa atuoneshe balaa. Asante sana. Usisahau kulike, comment and kusubscribe katika ukurasa wetu wa V.I.P Media. Mimi ni Mwalimu Masingisa, nyuma ya kamera Jothan John. Hii ni V.I.P Media.